Bwana, ni Vitasa kuelekea usiku wa funga mwaka. Hii ni Vitasa. Leo hii tuko Mabibo, mtaa wa Ushese. Tumekuja kumcheki Lorein Japhet. Yeye bwana anapigana na mwamba mmoja wa kuitwa Haidary Mchanjo, lakini hapa tuko mtaani kwake ujue. Na hawa ni wakina mama, mama zake hawa, dada zake hawa. Tuko nao hapa. Dada, sogea hivi tukae wote bwana, sogea tukae wote. Mama, habari?
Salama tu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa mama nani bwana?
Mimi naitwa Mama Juma au Mama Adamu.
E bwana, niko na Mama Juma au Mama Damu. Mama Juma, unamjua Lorein Japhet?
Namjua vizuri sana, ni mwanetu.
Unamzungumziaje Lorein?
Lole namzungumzia yuko vizuri sana.
Anapigana naye unamjua?
Kwa kupigana naye nishaona mapambano yake kibao na hatuangushi.
Tumcheki Lorein mwenyewe, tumcheki na washikaji jinsi wanavyofanya mazoezi, wanaendeleaje. E bwana, hapa ndo kwenyewe sasa tulipokuja kumfuata mlengo, yani kama unavyoona wadau, kama unavyowaona ujue, lakini acha nami niunganike bwana. E bwana, hizi kazi za watu ujue. Hizi kazi za watu. Mimi acha ndili na wadau kwanza huko hapa kidogo pamenishinda. E bwana, vipi wazee? Inakuwaje? Shwari? Shosho? E bwana, mimi nisimamie wapi? Acha nisimamie hapa bwana. Inakuwaje wazee? Mambo vipi? Uko poa?
Niko poa bro.
E bwana, hapa bwana tumekuja kumcheki Lorein.
Naam.
Unafikiri kwenye fight yake ya tarehe 26 anaweza akafanya kile kitu ambacho nyinyi mnakihitaji?
Sana sana namkubali sana, naamini kazi yake. Haidary ni mtu ambaye hatoboi kwa Lole. Yaani 100% nakupa hiyo bro, hatoboi mnyama. Naamini sana kazi yake Lole.
E bwana, anasema naamini sana kazi yake Haidary utoboi. So mimi maneno yao.
Haidary Mchanjo ajipange, yaani huyu ni Simba yani, kwamba ajiandae sana kuliwa mapema sana au kama vipi tunamchinja kabisa, tunamkuja hapa tunamchoma tunamla yani. Hakuna zaidi ya kumla.
E bwana Haidary, unachinjwa kabisa ujue. Lakini bwana Haidary na Lorein washawahi kupigana ujue, na ngoma ikawapa tulo, yani ngoma ikawapacha.
Ndio nakumbuka.
Sasa unafikiri kwa sasa hivi mnaingia na staili gani mpaka mmalize mapema?
Sasa hivi tushamsoma kwa sababu hata juzi alipigana mdogo wangu Baina Mazola na tushamwangalia jinsi timing zake na target zake, na tukakaa naye chini ndugu yetu yule, tukamwambia bwana wewe muangalie, cheza naye hivi, cheza naye hivi, dogo katusikiliza na tunaamini kazi ya sasa hivi hatumcheleweshi.
Dogo, sisi tunapiga tunaua. Yaani kidevu chini umelala. Si unajua zile. Yaani hawasumbui hata kidogo yani.
Haidary wanamuita boyka wenyewe.
Mtoto mdogo, mtoto mdogo boyka wapi? Sisi tunakuja kumuonyesha kwamba hakuna boyka wala nini.
Haidary sasa hivi hawezi kumweza mdogo wetu. Yaani mdogo wetu ni noma.
Kwa nini ni noma?
Yaani wewe mwenyewe unaona mtoto mdogo lakini balaa lake. Wajiangalie kwanza watu wanaokwenda mbele huko. Yaani huko mbele watakufa wengi. Wote tunampiga raundi ya tatu. Mapema hapo. Mapema.
Kwenu. Eh bwana Lorein, vipi bwana?
Kama kawaida.
Babu kubwa.
Fresh tu.
Inakuwaje?
Fresh tu.
Bwana, tarehe 26 usiku wa mabingwa, usiku wa vitasa, umejipangaje?
Kiukweli kwanza namshukuru sana Mungu kupata nafasi hii, afu kingine namshukuru sana Mungu kuwaona nyinyi mmekuja hadi nyumbani ambapo nakaa. Lakini pia nafurahi sana na kushukuru kwa sababu naona watu wanaonisupport wapo wengi na wadau wote wanaonisupport kindakindaki. Kwa hiyo naamini tarehe 26 nitafanya kitu kikubwa sana.
Tarehe 26 utafanya kitu kikubwa sana. Kwa kumbukumbu zangu Haidary ushawahi kucheza naye na mkatoa draw. Safari hii unafanyaje ili uweze kumaliza mapema?
Kweli Haidary Mchanjo nilicheza naye tukapata draw, lakini kwa safari hii sitajiandaa tena kupata ushindi wa pointi au kumaliza au kupata draw. Kwa sasa hivi nimejiandaa kumtoa mtu knockout mapema sana.
Eh bwana Haidary, umeandaliwa kutolewa knockout mapema sana. Kwa nini knockout mapema sana?
Kwa sababu ya mazoezi ambayo nimefanya na jinsi ambavyo kama umekuja mtaani hapo hujaja gym lakini umekuja mtaani, lakini naona umeona wale watu ambao wananisupport na ambao wanasikia makelele, watu ambao wananishangilia, wananisupport kweli kweli. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo Haidary inabidi ujione kwamba una kazi kubwa sana ya kupata ushindi. Wewe hapo bondia Haidary Mchanjo na kujua vizuri, kwa hiyo jiandae, nitakata kichwa chako huko.
Bwana, mbele mbali nyuma mbali, tunaelekea huku. Huku bwana tunapokwenda bwana tunakwenda kumcheki bi mkubwa. Je, katoa baraka zake au mama heshima yako kwanza?
Aya, asante.
Kwa hiyo mama za hapa bwana mama, leo tumemtembelea Laurent, lakini pia tumekuja kutaka kujua baraka zako kwake kuelekea pambano lake la tarehe 26 mwezi huu.
Kwema kabisa. Nzuri tu. Pambano lake la tarehe 26 najua watu wote wanafahamu kama Lole ni nani. Na wanajua kazi anayoifanya.
Lakini tatizo lipo kwa majaji. Amepigana kipindi kile na Alikasusu. Nimeona na watu wengi wameona pambano lake. Mwanangu ameshinda. Lakini sasa Alikasusu wamempa ushindi. Nimeumia sana kama nikiwa mzazi wa Lole. Na hiyo tarehe 26 kila hatua ya Lole ni dua. Kila anapopita Lole ni dua. Kuanzia mimi na familia yake yote tunamwamini Lole, pamoja na wapinzani wake wote wanamjua Lole ni nani.
Oya Lole Japhet, naomba unipigie yule mtoto kama mwanetu. Piga KO. Mara kwanza Mlimani City alibebwa ila Baina alimburuza. Ama dona ama kanja. Kilikunjani semeza makanja sheria.
Lipia kisimbuzi chako usipitwe na uhondo huu.
Azam TV, burudani kwa wote.